Kabla ya hili sakata kuanza, kuna ile video ambayo nakumbuka niliwaletea kuhusiana na mama yake na Zuchu alivyokuwa akijitapa kuhusiana na issue nzima ya kwamba wale ambao wana compete ama wanashindana na Zuchu katika kuhakikisha kwamba wanampata Diamond Platnumz, wao hawajui kwamba wanashindana na wanasema uchawi wa Zanzibar ambao umekuwa ni wa moto zaidi kwa upande wake. Ndio maana Diamond amekuwa hashikiki kwa watu wengine, lakini kwa Zuchu amekuwa akimng'ang'ania kinoma noma. Ili sakata of course watu walilichukulia kawaida sana, lakini nadhani ukipita pale kwenye Snapchat ya Mange Kimambi utakuja kuona ile video ambayo ameweza kuiweka. Sijaweka video ila nimesikiliza nije nikueleze hapa, kwa sababu ukiangalia vizuri wengi wameipandisha ile video. Kwa hiyo kuna masuala ya copyright issue na vitu kama hivyo, mtu anaweza kukupiga copyright strike alafu mwisho siku ikawa noma. Nikaamua toke nichukue story nikuletee hapa uweze kufahamu kile ambacho ameweza kuzungumza Mange Kimambi, ikiwa ni siri ambayo ameweza kuitoboa kuhusiana na nini ambacho kimepelekea haya ambayo yanatokea sasa hivi kwa upande wa Zuchu. Imekuwa ni mambo mabaya sana, lakini sababu kubwa ni ipi? Niko hapa kwa ajili ya kukusanua, ikiwa ni nukuu tu ya kile ambacho ameweza kukizungumza, ila ni mazito zaidi, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Hata ile video ambayo niliwaletea mwanzo ya mamake na Zuchu kujitapa kuhusiana na masuala ya kwamba uganga na vitu kama hivyo, mimi nilizani ameongea tu, lakini kumbe mambo yako serious kinoma. Lakini hayo hayo ya waganga yamekuja kumtokea Zuchu puani, na ndio maana yale yote ambayo yanatokea imekuwa sababu. Sasa ilikuwaje kwaje na kipi hasa ambacho kimesemwa? Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video, lakini naomba nikukumbushe tu kwamba kwenye hii channel hapa ndo mahali sahihi ambapo tutakuwa tunapata zile taarifa zote ambazo ni exclusive kabisa kabla hujaweza kuzipata mahali popote pale. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya ni kitu kimoja tu, check chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza mara moja tu. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na stories zote ambazo zina trend basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa tuanze tu moja kwa moja ukapate kufahamu nini hasa ambayo inasemekana kwamba ni sababu kubwa sana iliyopelekea haya yote kuweza kutokea. Kama nilivyokuambia, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, alafu twenzetu. E bwana, issue kubwa kama ambavyo tunafahamu kwamba inaendelea, kuna sakata zima la Rita pamoja na Diamond Platnumz, zile sauti ambazo ziliweza kuvuja, ile video clip ambayo Rita alivujisha, pia ile call ama video call ya WhatsApp ambayo pia Rita aliweza kuivujisha. Nadhani nilikuletea hapa kwenye channel yetu hiyo video ya kuhusiana na video call ambayo Diamond alikuwa amempigia Rita, iko hapa. Lakini ukiachana na hiyo, pia kuna ile sakata ambayo nilikuletea video yake iliyopita ambapo mamake na Zuchu akawa anasema kwamba hawawezi wakashindana na uchawi wa Zanzibar. Sasa sakata zima inasemekana kwamba yaliyopo bwana, kwa mujibu wa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na Mange pale Snapchat, nadhani wengine mshaona tayari. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hawajaona, ngoja nikupe hii story. Inasemekana kwamba Zuchu anapambana sana kuhakikisha kwamba Diamond hatoki katika himaya yake. Anajaribu kutumia kwenda Zanzibar ambako yeye na mama yake inasemekana kwamba wako chama moja kupambana kuhakikisha kwamba Diamond hang'oki kwenye utawala wake. Sasa katika hiki ambacho amekuwa akikifanya, inasemekana kwamba kuna masharti ya mganga ambayo inasemekana Zuchu alipewa ili aweze kuja kuitumia ile dawa kumfanya Diamond azidi kuganda kwake, kwa sababu ni kama unajua Diamond ni most wanted, so wanawake wengi sana wanajaribu kutafuta kila namna ya kuweza kupenya kumpata Diamond Platnumz, kitu ambacho kimekuwa kigumu sana kwa upande wao. Sasa Zuchu mara kadhaa inasemekana amekuwa akienda na mama yake huko Zanzibar kwa ajili ya kumpika Diamond Platnumz aweze kuganda na wanawake wengine asiwaone. Yani kiufupi ni kama vile awe kipofu kwa wanawake wengine au asivutiwe na mwanamke yoyote mwingine tofauti na yeye Zuchu. Sasa katika kupewa zile dawa inasemekana kwamba Zuchu alikuja akakosea masharti ya hizo dawa na ndiyo ambayo aliweza kupelekea mambo badala ya kuwa kama vile ambavyo Zuchu alikuwa anatarajia yakaanza kwenda mlama zaidi, ambapo tumeona mamake pia amekuja kwa mbogo zaidi na kusema kwamba Diamond kama hamtaki Zuchu aweze kumwacha. Lakini Zuchu baada ya kuona pia kwamba mambo yamekuwa magumu zaidi, pia naye akarequest kuandika, amini akaandika barua ku request kwamba aweze kusaini kuterminate mkataba. Video zote ziko hapa pia nimekuletea, kitu ambacho sijui kama Diamond anaweza kukubali kwa namna yoyote ile pale, kwa sababu umuhimu wa Zuchu kwa kiasi kikubwa zaidi ni kwenye lebo. Unavotaja icon ya WCB kwa sasa hivi, ukimtoa Diamond ambaye ni bosi, unamzungumzia Zuchu kwa sababu Wasanii pale wamebakia watatu tu, Diamond mwenyewe, Zuchu pamoja na D-Voice ambao unaweza tukasema wasanii ambao wanajulikana pale Wasafi. So Diamond kumruhusu Zuchu kuondoka WCB ni moja ya kitu ambacho ni kigumu zaidi katika kipindi ambacho mkataba bado upo, lakini kibaya zaidi watu wanachojiuliza na kinachosemwa ni kwamba Zuchu anaogopa mambo yasije akamgeukia zaidi, kwa sababu dawa ni kama vile imekosewa kimasharti, kila ambacho alikuwa ameambiwa afanye na mganga amefanya tofauti kabisa, na ndio maana haya yote yameweza kutokea, na Diamond huenda akamfanyia vituko zaidi ya hivi ambavyo ameweza kumfanyia kwa sasa hivi. Sasa sina uhakika juu ya hili, mimi nimenukuu tu kwa vile story ambayo imeweza kusemwa, ila inaweza kuwa kweli au sio kweli, lakini yasemayo always waga yapo, kama hayapo yanakuja. Tuambie una maoni gani kama kweli lisakata likiwa la kweli, tukichukulia kwenye evidence ya kile ambacho alishakisema mama yake na Zuchu kwamba wanajaribu kushindana na uchawi wa Zanzibar ambao hawawezi kushindana nao kwa namna yote ile pale, wale wanawake wengine ambao wanajaribu kucompete na Zuchu. Comment yako nipi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.